Nutu na madumadu na parare, lazima Yesu ayarudishe. Yawezekana moyo wako umeshaliwa na madumadu na parare, lazima leo Yesu asimame juu ya maisha yetu. Lazima tumuone akitengeneza, lazima tuone majibu yakibubujika, lazima tuone wokovu ndani ya mioyo zetu umesimama, lazima tuone Roho Mtakatifu akinena na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwangalie jirani yako umwambie hivi, umebarikiwa ila na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani bado tuna muda mwingi wa kusema na Bwana. Wewe baba ambaye umehudhuria ndani ya siku ya leo, kama mke wako hajaja mchana, siku bado ana nafasi, kamwambie nenda, mimi leo ni dozi peke yangu. Haleluya. Tutafurahi sana na Mungu awabariki kwa neno hili. Karibu mtumishi. Nyoyo zetu. Kuokoka sio lale mama kwamba nimeokoka nimemaliza yote. Ni kutengeneza yale ya nyuma uliye yawezekana ulikuwa unayafanya kipindi uko upaganini. Mwite Yesu, nibadilishe moyo wangu usiwe na gundi, nisiwe na moyo wa ila. Niwapende watu wote wanaokuja kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mama. Yesu anapenda watu waliobadilika. Yesu anawapenda watu wenye kushuka. Hata Yesu aliacha amesema ya kwamba nawaachieni mambo haya, pendeni Mungu wenu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa fahamu zote. Akawaachia na agizo la pili akasema ya kwamba nawaachieni nyinyi mpendane nyinyi kwa ninyi. Maana yake usibague. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia kwenye familia ukamsoma mama mkwe, ukamsoma madhaifu yake. Sina wewe uko mkubwa, unamsoma madhaifu yake, unasema na yeye huyu na yeye dhaifu lake ni hili, unalibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Leo najua tunakesha hapa tukimwambia Mungu, ambao hawajaja leo wanakula hasara ya kujumulisha. Haleluya. Lazima tumwambie Mungu asimame ndani.